Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Paul Christian Makonda ni moja kati ya viongozi ambao kwa sasa wanakubalika. Wengi wanakuambia alipo Paul Makonda na sisi tupo. Paul Makonda alipochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kuiacha nafasi ya katibu itikadi na uenezi wa CCM Taifa, nafasi ambayo imechukuliwa na Amos Makalla, wengi wakazungumza vitu vingi mno ya kwamba nafasi hiyo alitakiwa kuendelea kuwepo Paul Makonda, lakini kubwa ni kutokana na ushawishi wake mkubwa katika jamii. Paul Makonda alipoingia katika nafasi hiyo alikichangamsha chama kweli kweli. Paul Makonda amefanya ziara mbalimbali nchini, lakini kubwa ametatua kero nyingi za wananchi. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimuapisha Paul Makonda amempa majukumu mazito ya kwenda kuyatekeleza huko Arusha, ambako Arusha kutakuwa ni kwa moto mno, kwani Godbless Lema yuko bize kukiimarisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko Arusha, lakini wengine wakiamini kwamba Paul Makonda kupelekwa Arusha ni mkakati wa kupambana na Godbless Lema kwa sababu ambazo zinaonekana wazi. Tangu Godbless Lema aliporejea Tanzania akitoka nchini Canada, Godbless Lema amekuwa akifanya mikutano mingi ya hadhara, lakini kubwa zaidi akijaribu kukijenga chama. Ukiangalia wajumbe wa kamati kuu na viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wanaonekana wakifanya mikutano na kujaribu kukijenga chama katika mikoa mbalimbali, huwezi ukaacha kumtaja Godbless Lema ambaye amekuwa akionekana kwa Arusha akifanya mikutano na kuzunguka sehemu mbalimbali. Nitakupa mfano wa baadhi ya viongozi, kwa mfano John Heche, lakini pia bila kumsahau Sugu. Wengi tunamfahamu kama Sugu, lakini ni Joseph Mbilinyi kwa Mbeya. Je, kuna mkutano wowote wa hadhara wa siku za hivi karibuni umeuona kwa Sugu ambao ameufanya katika jiji la Mbeya? Ni hakuna. Kwa sasa Mbeya ni tulia, lakini kwa Arusha bado Godbless Lema ana nguvu kubwa. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwapisha Paul Makonda alisema, tumekupeleka Arusha, unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha, mimi nina imani kubwa nawe na najua utafanya kile ambacho mimi natamani ukafanye. Kubwa kwenye Arusha ni utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie ukisaidiana na uwekezaji kuhakikisha tunapata malazi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu. Arusha ni mji mkubwa sana, ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mataasisi mengi ya kimataifa yapo Arusha. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri, mkoa uwe na jina zuri. Wengi kwa nini wanasema huu ni mkakati ambao umepangwa kumpeleka Paul Christian Makonda Arusha? Hii wakiamini ni nguvu kubwa ambayo anaionyesha Godbless Lema huko Arusha. Ikumbukwe tu Godbless Lema tunavyozungumza kwa siku ya jana alikuwa anafanya mkutano huko Mbulu, na taarifa ilitoka muda mrefu tu ndani ya siku 7 nyuma zilizopita, na hii ni wazi ya kwamba Godbless Lema yupo bize kukiimarisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini halali, yeye yuko bize kufanya mikutano na kuna operation ambayo wameianzisha huko Arusha. Operation hiyo kanda ya Kaskazini wanaita Grassroots Fortification, yani GF, na mkutano huu ni sehemu ya maandalizi ya operation ya GF, mkutano ambao Godbless Lema ameufanya kuanzia siku ya jana, na kwenye mkutano huo wanajadili na kuweka mikakati na mipango ya kukiimarisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini wajumbe wa mkutano mkuu kwa pamoja walipitisha azimio la kuunda kamati ya uongozi ya msukumo ya jimbo ambayo itachukua dhamana ya shughuli za uongozi wa chama kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia sasa kuelekea uchaguzi ndani ya chama. Na tumeshuhudia mwenyekiti wa kanda Godbless Lema aliwataka viongozi kutimiza wajibu wa kazi iliyopo mbele yao kuwa kwa bidii na kuunganisha wanachama wote kwa upendo, lakini pia kukiandaa chama kwa ajili ya operesheni ya GF sambamba na kufanya uhakiki wa uhai wa viongozi kwenye kata zote za jimbo la Arumeru Magharibi. Mheshimiwa Godbless Lema aliwaahidi wajumbe wa mkutano mkuu kuwa wiki ya pili ya mwezi wa 4 atafanya mikutano ya hadhara kwenye kata kadhaa za jimbo hilo, na tumeshuhudia siku ya jana Godbless Lema alikuwa Mbulu pamoja na baadhi ya wajumbe akifanya mikutano huko na kuzungumza vitu vingi mno. Lakini kubwa Godbless Lema, kitu ambacho amekizungumza pia siku ya jana kwenye mkutano huko Mbulu, anasema kwamba nilikataa kuuza utu wangu hata nilipoonyeshwa mtutu wa bunduki. Ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, lakini amechambua ripoti ya CAG na mambo kadha wa kadha. Ukiangalia hiki ambacho anakifanya Godbless Lema Arusha, ni wazi ya kwamba kweli amedhamiria kukiimarisha chama, lakini ujio wa Paul Makonda umemtetemesha Godbless Lema, na hii ni kwa sababu ya ushawishi mkubwa ambao Paul Christian Makonda anao, hususan kwa vijana. Wapiga kura wengi ni vijana, lakini pia kuna kazi kubwa mno ya kuifanya kuwafanya vijana waweze kukukubali na kukikubali chama, yaani sera za chama zikubalike. Unahitaji ushawishi mkubwa mno kuweza kuwashawishi vijana. Wengi wanaamini ya kwamba huu ni mpango mkakati wa Paul Makonda kupelekwa Arusha kuhakikisha ya kwamba Arusha inakuwa ni sehemu nzuri kwa Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni maandalizi makubwa mno ambayo kwa sasa kila chama kinayafanya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nikukumbushe tu kwamba Paul Makonda sio mara wa kwanza kuwasili Arusha. Paul Makonda aliwasili Arusha kwa ziara ya siku mbili tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza, akiwa ni katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo. Aliweza kuwasili Arusha akitokea mkoa wa Kilimanjaro na kupokelewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha ni ambaye ni ndugu Loy Thomas Ole Sabaya pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali wa mkoa huo. Na alifanya ziara yake ya siku mbili ambapo alizindua tawi la wakereketwa la Usa River na kufanya mkutano wa hadhara eneo hilo la Usa River katika wilaya ya Arumeru na baadaye kukutana na kamati ya siasa mkoa na kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama mkoa pamoja na kukutana na wazee wa asisi, viongozi wa dini na mila pamoja na wakuu wa taasisi. Mikutano ambayo ilifanyika kwenye ukumbi wa mikutano CCM mkoa wa Arusha. Lakini pia alifungua tawi la wakereketwa la Kilombero na baadaye kufanya mkutano wa hadhara eneo hilo la Kilombero katika wilaya ya Arusha. Lakini katika siku yake ya pili ya ziara yake alifanya mkutano wa hadhara eneo la Makuyuni wilaya ya Monduli, na tukashuhudia Paul Christian Makonda akijaza nyomi. Watu wengi walijitokeza, na hii ni kwa jinsi gani Paul Makonda ana ushawishi mkubwa. Amewasili Arusha kwa mara nyingine tena. Ni bato kubwa mno kati ya Godbless Lema na Paul Makonda kuhakikisha Kila mmoja anafanya kazi kubwa kukiimarisha chama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu. Nini maoni yako kwa hili? Godbless Lema, Paul Makonda ashawasili Arusha. Tuachie maoni yako, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.